Hongera sana Bwana Kavumba. Maana hata mzee nilipomtumia picha hajaweza kuamini kabisa. Yaani mazingira mazuri mno. Da.
Kiukweli Bwana Mugabo, mimi nikushukuru sana ndugu yangu. Sana. Alafu nikuhakikishie kitu kimoja kwenye maisha. Maisha yanataka uaminifu. Maisha yanataka ukweli, unyooke. Usiwe hivi ujanja ujanja mjini hautakiwi. Yaani ukishakuwa tu mkweli, ukawa mwaminifu, basi maisha ni mtelezo. Hata kwenye mahusiano ndugu yangu. Yaani ukiwa na mwanamke wako au mpenzi wako, kuwa mkweli, nyooka. Kila kitu kinakwenda vizuri.
Da, ni kweli jambo jema sana, ni kweli jambo jema mno. Tena da. Na mzee kaenjoy sana. Hata hajaamini yani. Na kiukweli hapa upo sana yani. Yaani bado upo mno.
Mimi kiukweli nashukuru sana. Yaani sijui nimshukuru vipi Mwenyezi Mungu. Kwa na mzee.
Mzee kurudi sasa hivi. Sasa hivi na mimi mwenyewe sina ndoto za kuishi hapa.
Ai.
Kwa hiyo ni relax yani, kuwa na amani sana.
Nimeenjoy sana. Yaani ndugu yangu sijui nimpe zawadi gani Mwenyezi Mungu. Yaani sijui nifanye ibada gani, sijui nifanye ibada saa ngapi. Mimi na swali swala 5. Sijui ni swali swala 10. Yaani kumjibu Mwenyezi Mungu kumuonyesha kabisa kwamba hichi alichonitendea ni miujiza. Kiukweli mimi nashukuru sana ndugu yangu. Yaani nashukuru sana na nakuahidi hakika hili jambo ulivyoikuta nyumba kipindi hiki, ukirudi tena kwa muda mwingine hautokuta hivi. Na nitakuhakikishia mimi nitakaa katika uaminifu mkubwa na ulinzi mkubwa wa hii nyumba. Yaani kwa 200% kila kitu nitakifanya vizuri. Alafu tulichokosea sana ndugu yangu, tumeanza maongezi bila kinywaji, kupasha koo kidogo. Unatumia kinywaji gani ndugu yangu?
Mimi niletee maji tu.
Mugabo acha bwana. Wewe na maji wapi na wapi ndugu yangu? Wewe umeokoka lini ndugu yangu? Mambo ya wine na nini? Kuna wine iko ndani bwana, nilete tu tupige kidogo.
Kama mimi maji tu.
Bwana acha bwana ndugu yangu wewe bwana. Ngoja nikuletee wine kidogo au vipi? Tangu lini umeokoka?
Mimi sasa hivi tu yani sitaki tu mambo mengi, mimi maji.
Bwana Mugabo acha bwana. Wewe huwezi kunywa maji bwana ndugu yangu. Kuna wine iko ndani mwe ilibaki jana, kwa tupige kidogo.
Au vipi?
Au vipi ndugu yangu? Acha bwana mazingira kuokoka.
Haina shida.
Kuokoka vipi bwana ndugu yangu? Acha nikuletee wine huko ndugu yangu.
Pesa na mapenzi, kipi niwe nacho? Mana kila siku naumia, kila siku nafikiria, kipi niwe nacho? Mana kuna watu wana pesa lakini mapenzi wanayatafuta yanawatesa japo wana pesa. Kuna watu wanapenda na kweli, kinachowatenganisha ni pesa.
Haya, unatoka wapi saizi? Uone hata aibu yani asubuhi asubuhi yani unarudi. Unatoka wapi?
Ushaanza na wewe. Unaongeongea sana.
Haya, unayenifanyia yote nisipige kelele ninyamaze. Ni nani wewe mpaka unitishie mimi uniambie mama unapenda kupiga kelele? Mimi si ndo mzazi wako? Kwa hiyo sipige kelele kila unalifanya nilichekelee. Mwanangu, mwanangu. Unayafanya mazuri haya.
Mshike.
Nishike nini?
Si ushike uangalie.
Mwanangu jamani. Hivi ndio vitu vyangu ninavyovipendelea. Mwanangu umekuwa. Yaani nimefurahi kweli.
Siku nyingine usirudie kupiga kelele asubuhi asubuhi.
Sawa, nimekuelewa mwanangu, napiga kelele kwa sababu gani? Babako angeniuliza ningemwambia nini? Na unatakiwa ukiwa unatoka uniambie mimi.
Sawa, baba yuko.
Ametoka kidogo. Yaani mwanangu, yani kwa vitu hivi. Jamani kuzaa au kulaa jamani. Haya mwanangu. Njoo basi tuendelee na habari nyingine.
He, wanasema kazi siku za mwizi ni 40. Sasa wale 40 zimefika. Aya, ile ripoti nimebeba nini humo? Kuna nini humo ndani ya ripoti? He? Asubuhi asubuhi tu dada umenitoroka nyumbani, umebeba ile ripoti, ubwabwa wa jana mimi nimekula sijashiba, kumbe umemtunzia yule bwana wako yule. Yule mwenye mandevu kama stili waya. Hivi yule dada unampenda nini yule bwana yule? Mbona wewe dadangu uelewi?
Nimekwambia mara ngapi lile bwana niliache halifai, lakini wewe bado unanifuatilia tu, mishipa imekukoma unafuata bwana wa nini yule? Nimesikia hapa kuna muhonga na hela dada. Hivi wewe dadangu wewe, una akili kama zangu wewe? Ungekuwa na akili kama zangu wewe, usingekuwa unang'ang'aniza mapenzi kwa yule. Kwa na akili kama zangu, akili zangu kwanza mimi zinasoma, hazililii mapenzi, hazimwazii mwanamume, zinawazia tu leo nakula nini, leo nalaleje na mkeje. Wewe dada unachukua mchele nyumbani unayapeleka kwa huyo mwanaume. Ndio maana jana nimekula sijashiba. Nikasema leo mamchele yakoje? Mbona sishibi? Kumbe umebania mle jikoni mle, ukapakua ukaweka pembeni, ukamwekea yule bwanako mbaya mbaya yule eti. Kumbe ndio ulivyo. Sasa unalekwela keke towezekana kwa mayo bisayo chole hela. Ubebe wiza to solo muleji potile ni lonchwa lelo nsompa kwa mwana. Keke kwa toliki shishe hahe. Naleka njelo nsompa kwa mwana nomfuta kula nomfuta kula. Noko jana bebe noko futa kula noko futa kula. Aoko ntebelo lo nene keke. Kashe hakili jana chaka cha shuti cha para juke keke jiza ngikolia. Noko lodi ayo kolodi wewe. Okanga unale kolodi keke wali wanobo. Omuchelewa
Wewe, meza mate kwanza kidogo. Afu mimi dada yako umesikia? Acha roho mbaya wewe. Kwani mimi nikimpelekea chakula kuna nini? Acha roho mbaya. Ubwabwa tu huu unakutoa roho.
Hi? Wewe ulitaka unitoe nini? Hata unitoe meno sawa tu. Ulitaka unitoe nini? Maana mbona toa lazima unitoe roho huo baba. Maana mama huko alikuwa anachakaa.
Acha huo ujinga. Umri huo huo wa kukaa unaanza ubwabwa muda wote wewe. Ushamba tu.
Hi? Hi? Kumbe mimi nikionekana naonekana, nikiongea naonekana mjinga. Sasa subiria hii taarifa lazima nimfikishie kaka. Katongo naye akikutetea. Na leo mfuta kwa pia no kaka huko. Ominoke te mpate mwenu.
Yaani Zura akaletea maajabu leo. Yaani furaha ndio nayo mume wangu.
Furaha gani hiyo? Tushie wote tufurahie wote.
Yaani mwanaume aliotinga hapa Baba Zura, mimi nimeogopa kwanza lile gari lenyewe tu.
Ba, ana hela au madevu wake yule?
Sio madevu. Sikilize.
Niko makini.
Nisikilize. Kaja mwanaume mwingine anaitwa Kavumba.
Ba, yani bosi.
Kavumba, Kavumba.
Kavumba.
Huyo Kavumba, yani mume wangu anatuchomoi sisi na tushakuwa matajiri.
Ana
Yuko hapa anapokea simu, yani anatoka simu ya mfuko wa juu, anakuja simu ya mfuko wa suruali.
suruali.
Anapokea mipango ya hela tu. Yaani kaahidi vitu vingi hapa.
Amesemaje? Ndio utamu.
Neema hiyo imedondoka katika nyumba yetu leo. Yule baba kaahidi kwanza anataka ampeleke Zuhura Dubai. Shopping tu hiyo. Hii nyumba inabadilishwa inakuwa gorofa. Nasema atachimba kisima. Kaahidi wewe hapo kazi utatafutiwa. Umeelewa?
Mimi huyo.
Oh.
Leo sikukuu ya ujinga au ni mbaya sikuelewi mke wangu. Unanifunga.
Yaani lazima useme hivi sikukuu ya wajinga. Mimi mwenyewe unavyoona furaha yangu hapa mume wangu. Nilikuwa nakusubiri urudi haraka sana hapa ili nije nikupe habari. Yule baba kawahi kuondoka gari lipo juani pale. Lakini kama lingekuwa kuna mti pale, yani ungemkuta.
Ndio bali muona nyayo pale.
Sasa sikia nakuja. Mimi nafunguliwa duka la vitenge. Napokea mzigo wa vitenge afu ndo nasambaza kwa watu.
Waski.
Wasikio.
Ba.
Umeelewa? Huyo Zuhura hatoishi hapa.
Anaishi wapi?
Nje ya nchi.
Nitafurahi sana. Nafurahi sana bali naipata leo mke wangu. Hii bahati iliyoje. Nungu, nangu nishukuru na mene. Dua zangu mmenisikiliza, mundingu yuko nangu mbanishilira maluba uti. Nele mundingu yigwa. Dua nishijo maluba uti nele mundigwa. Nikushukuru na mene. Kunenje, kumatidi na mpula uti. Wa mwanangu anamwona nangu kuliombanga. Nimefurahi sana. Mwanangu Zuhura nikubadilisha maisha.
Anatuweka hali juu sisi.
Ba.
Watatuchukia majirani hapa mume wangu.
Yayo msikia kuna jamaa kwenye kahawa na niona yanga ndio gora atakoma. Nikimkamata namwambia kule sinia za kashata zote na mpaka malize.
Sasa nivumilie tu mimi, sio kusema labda nimekataa kuhama, ni vile tu mambo hayajakaa vizuri.
Hajakaa vizuri namna gani? Huu mwezi wa ngapi unanichungusha tu sasa, nasemaje? Kama nimekushinda hapo ama kabisa mimi ndugu zangu hapo vijijini wanataka kuja Dar es Salaam. Watakuja kukaa hapa. Sasa umesikia? Kwa sababu mimi na watoto na familia tegemezi baadaye na hapo ndio maisha yangu. Wewe leo unasema nikuvumilie, nikuvumilie namna gani?
Mimi sio kusema labda nimekataa, yani shida tu nimekwama.
Lakini kama wiki moja hivi mimi nafikiri kitu itaenda sawa tu. Hiyo hela mimi nitaipata.
Taarifa zako nazo kwamba unaingiza tu wanawake hapo kufanya kazi bena utaki. Unahangaika mamizigo tu. Hata wakina Diamond walikuwa wanajishughulisha, waliuza mamitumba wale. Wakina Alikiba hao wote waliuza mamitumba walijishughulisha. Na wewe upo nyumbani tu hapo eti nimekazoea, nimekazoea pa kwako hapo. Unashindwa kutoa kodi kwa nini? Unashindwa kutoa kodi kwa nini? Sasa sikiliza, kama amekushinda hapo, kutoa hivyo pesa yangu, kama kabisa nikikupata hapo. Shindikana kabisa mimi mwenyewe nimechanganyikiwa hapo. Unaona kazi.
Sawa basi faza, nipe tu leo, nafikiri na kesho nitajua nafanyaje. Tatizo tu sijapata sehemu nyingine ya kuweza kwa nini, kwa sababu yote ndio hivyo tu masuala ya hela.
Kama kusogea upone sio huruma hapa, hakuna cha huruma hapa. Ya haina cha leo wala cha kesho. Unaona? Sasa wewe hapo shughuli au
Sasa basi mimi naomba basi nipe muda tu kidogo mzee wangu. Mimi mambo yangu hayajakaa sawa.
nikupe muda wa nini ndugu yangu, nikupe muda wa nini? Yaani ama kwenye nyumba yangu mimi nimejenga kwa gharama. Kama ningetaka kula bata hizo hela nilijengea hapo, ningekula bata zamani. Ningeenda Mlimani City, ningeenda kuenjoy. Lakini ndugu yangu sikujengea kwa ajili ya watu wapate kurelax, nipate kipato, mimi mwenyewe nina watoto wangu nasomesha. Nakwambiaje, hebu hama. Nakupa masaa 24 uhame hapo.
Basi mimi nitajitahidi basi hata kidogo kipatikana nikuletee.
Ujitahidi namna gani? Hapo mniambia nakuletea sasa hivi hapo nikuelewa. Lakini hapo nijitahidi. Vidole cha milimu yako tosha bana lundo. Nisikilize vizuri. Sitaki kugombana na wewe na kuheshimu, tunaheshimiana ama natoa kile kitu chako niachie chumba changu tafadhali ndugu yangu.
Sasa mzee, lakini mimi sinajaribu kuomba na mimi. Yaani issue ya kusema kwamba mimi nitoke naijua na kila siku ananiambia hivyo, lakini nione basi, nifikirie kama mwanao basi.
Zuhura mwanangu. Yaani chonde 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 mwanangu. Huyu mwanaume uliompata safari hii, ninaomba umheshimu. Maana ni mwanaume ambaye anaenda kutubadilishia maisha yetu hapa. Anaenda kukubadilishia maisha yako wewe hapo. Kwa hiyo mwanangu, lile gendaika lako lile linalokujaga hapa hadi mchechea linatamani kuiba hapa. Silitaki. Na sitaki nikuone naye. Sasa hivi yule mwanaume uliompata ndo anafanana na hali yako, ndo anafanana na wewe. Umenielewa? Unajua wewe mwanangu upo kama Mwarabu eh?
Yaani kama naona hiyo siku ya harusi itakavyokuwa. Yaani kama naona. Kwanza naanzaje kumdharau? Mama yule ana hela.
Ana hela kweli mwanangu. Hebu fikiria vitu alivyoniahidi mimi, kuniambia atanifungulia duka la vitenge, eh? Babako anaenda kumtafutia kazi. Pata picha babako kakaa miaka mingapi hapa kijijini? Hata kazi hana, eh? Leo mpaka anamwahidi anaenda kumtafutia kazi. Kwa hiyo mwanangu, usije ukayaharibu, usije ukayachafua. Ni mwanaume wa ndoto nyingine huyo. Eh? Cheki siku hiyo kuja hapa gari linapaki pale unashuka, umejisikiaje mwanangu? Kwa hiyo mwanangu usiende kuharibu. Mimi nakusii chonde chonde mwanangu. Bora uniuzi mimi, lakini sio umuuzi yule baba. Eh? Utaharibu maisha yako yote. Kwa hiyo uwe makini mwanangu, asikudanganye shoga, asikudanganye nani, wala mtu yoyote mwanangu, asije akakuingilia kwenye mipango yako. Sawa mwanangu?
Kwani mama, mahali itakuwa shilingi ngapi?
Mahali mwanangu tutoze hela iliyochangamka, kwa sababu yule baba si ana hela.
Unaona tukisema milioni 10.
Sawa kabisa, sawa kabisa. Tunaanzia milioni 10. Hata akishuka shuka akitupa milioni 8.
Sawa, mimi nitaleta kuku wawili hapa. Nitasonga na ugali na pilipili kidogo tu.
Wewe maisha mengine sasa.
Lengo lako hasa ni nini?
Bena, mbona unakuwa mkali hivyo? Usiwe mkali basi.
Sawa, zungumza hicho unachotaka kuongea ondoka.
Mimi najua hauko sawa siku mbili hizi. Najua nafikiria kodi utaipata wapi.
Twende kwenye pointi kwanza. Yaani wewe umekuja, nimekufungulia mlango, cha ajabu umekaa kitandani, unachokiongea kieleweki, ulikuwa unasemaje?
Lakini naomba usiwe hivyo. Mimi nitakupambania.
Yaani utanipambania kivipi? Sijakuelewa bado. Unasema tu utanipambania, utanipambania kivipi?
Usijali. Siku mbili zijazo kuna hela naipata. Kwa naahidi kukulipia kodi.
Tashukuru.
Hatimaye moyo wangu unafarijika baada ya kusikia neno nashukuru kutoka kwako.
Kuna lingine?
Nahitaji kuendelea kubaki hapa. Vipi, hauna nguo chafu nikufulie?
Sawa, kuna nguo zipo. Unaweza ukafua. Angalia pale.
Nalia, nalia, nashindwa kujizuia. Nalia, nalia kwa nini unaniona? Nalia, nalia, nashindwa kujizuia. Nalia, nalia kwa nini unanionea? Tatizo